Naam, kipindi ni Kenya Leo, kipindi kipya kinachoangazia masuala ya uongozi bora na siasa. Lengo letu likiwa kuangazia masuala yanayomhusu Mkenya wa kawaida. Wiki hii kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa, Francis Nyenze, amesema lazima Kalonzo Musyoka awe ndiye mpeperushaji bendera ya NASA au muungano huo uvunjike. Tunauliza, je, muungano wa upinzani wa NASA bado utakuwepo ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8? Na pia Alhamisi wiki hii waziri wa fedha amesoma bajeti ambayo imetajwa na wajuzi wa uchumi kuwa ya kuwafurahisha wananchi msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Je, hii ni bajeti ya kampeni au kweli inalenga kuinua maisha ya mwananchi? Tutayaangazia hayo na mengine mengi. Mimi ni Tom Japani na katika studio tunaye mbunge wa Dagoretti Kaskazini, Simba Arati. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru, asante tu.
Pia tunaye wakili mtajika, wakili Bobby Mkangi. Karibu sana Bobby.
Asante sana.
Na tunamtarajia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye anawakilisha sehemu bunge ya Kikuyu. Nawe msikilizaji, popote ulipo, unaweza kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277 au Twitter @Radio Maisha ama kwa ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Naam, ningependa kuwakaribisha na kuwapatia nafasi angalau kutuelezea tu kama mheshimiwa sijakosea, najua leo ulikuwa unapeana basi ama basari kwa wanafunzi.
Basari. Ndio.
Naam, nilisoma hiyo kwa mtandao. Tuelezee kuhusu hiyo.
Kwanza TJ, nataka nishukuru kwa kupata nafasi ya kuingia. Najua kwamba ningechelewa kuingia studioni kwa sababu pia tulikuwa baada ya kupeana basari zangu, nimeondoka kujiunga pamoja na Rais mtakiwa Raila Amolo Odinga kule Kibra, na ndiposa sasa nimekuja huku.
Naam. Kibra. Naam.
Lakini kwa ufupi, nilikuwa nimepeana cheki za milioni 23 ambazo wanafunzi walikuwa wameapply basari mwezi wa 12, lakini tukachelewa kidogo. Kwa hivyo leo ilikuwa ni shughuli kubwa ya watoto 4600 ambao nilikuwa napeana checks 600.
4600.
Wale wa chini kabisa, wale wa sekondari wamepata 5000, mayatima wamepata karibu 7,000, 8,000 na kila mmoja.
Kila mmoja.
Vile vile wale wa cha chini, cha juu karibu 20,000, 30,000, wale ambao hawajiwezi kabisa na walikuwa wamefukuzwa shule.
Hicho ndio kiwango cha chini. Cha juu zaidi hela ngapi? 20,000. Okay. Na hiyo ni shule za upili, vyuo vikuu?
Pia vyuo vikuu tumepeana ya chini kabisa shilingi 10,000.
Naam. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni form 2, form 3, form 4 na vyuo vyote vikuu vya uani na university zetu. Hivyo ndivyo ninavyofanya. Lakini wiki ijayo pia Ijumaa napeana form 1 ambao niko na milioni zao karibu 3 wana apply.
Ndio.
Kwa hivyo imekuwa ni shughuli siku refu tu leo kwa CDF ambazo moja kwa moja nasimamia.
Na hiyo ni fedha kutoka kwa CDF. Okay. Ndio.
Vile vile ndiposa tukatoka kule kuenda kuhakikisha tumenyamazisha umma kwa sera zetu za ODM katika mji mkuu kwamba sisi ndio vigogo na Nairobi, na tutahakikisha kwamba tumechukua ugavana, vile vile useneta, women rep, wabunge tutaachia Jubilee kidogo kwa sababu ni ndugu zetu, tutawaachia kidogo pia.
Aha. Nairobi.
Na vile vile viti vya MCA tutachukua nyingi kadri inavyo na uwezo wetu.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo wiki maendeleo mzuri, isipokuwa siku ya Jumatano ambapo Waziri Rotich alipokuja kule kuandaa umma.
Imekuwa wiki ya maendeleo, wiki ya siasa. Naam.
Kwa hivyo hiyo, lakini wiki imekuwa salama na wiki nyingine.
Na tutalizungumzia hilo pia kuhusu bajeti. Je, ni bajeti kweli ambayo inamjali mwananchi Mkenya ama ni bajeti ya kumpendeza wakati huu wa kampeni? Lakini ningependa labda wakili gusia kidogo kabla hujasema wiki yako imekuwa namna gani. Tuelezee, anasema kweli akisema kwamba anaisimamia rasmi CDF, ni kidhani mimi CDF inafaa kusimamiwa kando na mbunge.
Hata kama kanuni zimebadilika kidogo, tunajua kwamba mbunge ndiye kinara, ndiye ishara, kielelezo wa CDF katika eneo bunge.
Wa CDF. Ndio.
Ndio kiongozi wa kisiasa ambaye tusema ndio mwandamizi pale. Kwa hivyo ni vigumu sana masuala ya CDF kuendelea, bali mbunge mwenyewe kuwa na ushawishi fulani, na huwa ni vizuri na ni chanya endapo kutakuwa na mbunge ambaye usimamizi wake ama ushawishi wake utalenga kuona kwamba hizi hela za CDF zinatumika vizuri.
Umtoe mbunge kwa masuala ya CDF. Ndio. Aha. Ndio.
Kwa mfano jinsi tulivyosikia, mfano kwamba kuna vijana, kuna watoto ambao wamepokea hela za kuwasaidia kwenda shuleni.
Ndio.
Kwa hivyo kuna hayo kwamba utaona kikanuni pengine inasomeka kwamba mbunge hapasi kuwa na uhusishwa moja kwa moja, anapaswa kuwa pengine kama ni patron hivi. Lakini tukiangalia uhalisia ni kwamba itakuwa ni vigumu sana masuala ya CDF kuendeshwa katika eneo bunge, na tunajua kwamba huu ni mchakato wa kisiasa bila mbunge kushiriki.
Bila ya mbunge kushiriki. Ndio.
Ndio.
Sawa, tuelezee wiki yako imekuwa namna gani?
Wiki imekuwa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, ila homa ya mafua kidogo ilikuwa imenibana siku mbili tatu hivi, ikanifanya nipumzike.
Ya.
Unajua mwili pia maungo kuna mara nyingine mwili unasema pumzika.
Pole sana.
Kwa hivyo nimepumzishwa na homa ya mafua, lakini leo nimefika.
Naam.
Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunipa nguvu, na hivyo pia nilikuwa nafuatilia kutoka nyumbani masuala ya kisiasa kama tulivyosema, bra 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 za kisiasa zinaendelea.
Asante sana kwa kuja. Naam. Naam. Imenoga sana. Yapo mengi tu.
Lakini pia kuna ripoti ambayo ilizinduliwa wiki hii, nilipenda niitaje, na shirika ambalo linashughulikia masuala ya haki za watoto, kuwajali watoto, linajulikana kama Childline Kenya, na ilizindua ripoti ambayo kwa ufupi niseme kwamba inaonyesha kwamba watoto wa nchi hii wangali wako katika dhiki, kwamba ukatili, unyanyasaji wa watoto ungali unaendelea na viwango vinazidi kuwa ni kiasi ambacho ni lazima kama taifa, kama serikali, kama jamii tuweze kuangazia masuala ya watoto kwa kina.
Ndio. Naam.
Watoto wananyanyaswa kingono, wanatelekezwa na maafa mengi. Leo nimeona ripoti kwa ajira ya watoto.
Na kutumika kwa ajira wakiwa na miaka
Nimeona ripoti mzazi alikuwa anamzika mtoto wake akiwa hai, eti kwamba kwa sababu mtoto aliharibu simu yake. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo na tukiangalia kumjali mtoto lazima tuangazie kutoka jamii. Kwa hivyo ni mambo ambayo hata wakati huu ningeomba wanasiasa tukiingilia masuala ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni kufanya maamuzi ya kauli ya hapo siku za usoni, na yule mtu ambaye anaguswa sana kauli hizi zikiwa nzuri ama mbaya ni mtoto.
Ndio. Ni mtoto.
Kwa hivyo tuwaeke watoto katikati ya siasa zetu, tuweze kukumbuka kwamba yale mambo ambayo tunayajadili kwa sasa, zile kauli ambazo tutaziafikia ni kauli ambazo zitalenga kudhuru vizuri ama vibaya maisha ya watoto hapo siku za usoni. Na pengine nimalizie tu nikitaja kwamba hii ripoti ya Childline Kenya inatokana na zile ripoti ambazo wamekuwa wanapokea kutoka kwa wananchi, na ni wahamasishe wananchi kwamba wanaweza kupiga simu kwa hili shirika na ni kwa bure, kupitia namba 112 112.
Ndio. 112.
Kwa hivyo endapo unamuona Childline Kenya, na ni namba ambayo unaweza kupiga bure, toll free.
Ni shirika gani? Childline Kenya. Naam. Toll free.
Kwa hivyo endapo unamuona mtoto yeyote anadhulumiwa, ananyanyaswa, unaweza kupiga 112 na wale maafisa ambao watapokea ile simu wataweza kuchukua hatua.
Ndio.
Kwa hivyo tuwajali watoto wetu,
Kwa sababu yule mtoto wa leo ndio raia wa kesho, ndio mpiga kura wa kesho, na ikiwa kwamba wananyanyaswa ndio tunaona vituko, wanapigwa risasi kama wanyama kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu na mambo kama yale.
raia wa kesho. Kabisa kabisa. Kwa hivyo kwa siasa pia tuwakumbuke watoto.
Okay, asante sana.
Lakini bwana TJ, nataka niguzie kidogo lile wakili amelizungumzia kwa sababu ni masikitiko makubwa sana.
Naam, mheshimiwa.
Tumeona kwamba vikosi vyetu vya polisi vile vimeweza kuua watu kiolela. Tumeona pale Eastleigh. Ndio, ni ukweli kwamba wale vijana inawezekana ni magaidi sana, lakini akiwa amekamatwa angeweza kusaidia hata polisi na uchunguzi mzuri kuhakikisha kwamba wale wote wamehusika katika wizi wamekamatwa. Lakini tumeona mbele ya umma askari anatoa bunduki, anaomba ya mwenzake, anapiga yule kijana, amekufa pale. Pia anaenda na kanyaga yeye tena anapiga risasi, ambayo ni kinyume na haki za kibinadamu. Ni kweli tunajua kwamba vijana wale sio wazuri sana, lakini vile vile pia umeona lile limetokea katika Ikulu.
Naam.
Katika Ikulu kwamba kuna kijana aliyepanda ua akaingia pale, angeweza kwamba kulikuwa na jeshi pale, askari hatari sana, ambapo yule mtu ati kwamba amebeba kisu peke yake hawezi ingia katika ikulu ya rais, lakini tumeona kwamba ameuawa, ikirejelea kwamba kuna yule kijana mmoja pia ambaye alikamatwa ameruka ua la State House akapelekwa kotini, lakini baadaye kesho yake akapatikana ameuawa kule Uhuru Park. Kwa hivyo ni visa ambavyo ni vya kutatanisha sana kwamba vikosi vyetu vya polisi lazima viwajibike vilivyo, kwa sababu lazima tu jera ama mauaji sio ya kurekebisha.
Na nitakubaliana na wewe mheshimiwa, kwa sababu kisheria, na tunasema hapa katika Kenya Leo tunasimama na ukweli na sheria, sheria inasema hivyo. Lakini Wakenya wengi sana watakupinga hapo, watasema hujawahi kuvamiwa wewe na hawa vijana ndio ujue uchungu wao. Lakini ningependa kuchukua nafasi nimkaribishe Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Si labda ndio anawalea.
Asante sana kwa kuja mheshimiwa. Najua kwamba umekuwa katika kampeni nyingi, kazi nyingi, siasa imenoga, lakini umetenga muda na kuja. Karibu sana.
Asante sana TJ. Najua nianzie hapo ndugu yangu Simba Arati kutoka sehemu ya Kawangware.
Sio Dagoretti Kaskazini.
Unajua ni mtu ya Kawangware na hujui labda ndiye mlezi.
Na siku moja atajua hiyo Kawangware itafunza yeye adabu.
Ni Kenya, Kawangware ni Kenya, sawa.
Si nilikuwa nimenyamaza, ukiongea unyamaze niongee.
Kwanza nasikia kwamba anaishi kwa constituency yangu.
Haya, ongea basi ninyamaze.
Karibu mheshimiwa, endelea. Endelea.
Kwa nakwambia, unajua labda ndiye mlezi wa hao wakora ndio anawatetea.
Lazima
Mimi ni mtu ambaye anaamini na mambo ya sheria. Lakini kuna mambo mengine TJ ambayo yana uchungu sana. Wiki tatu zilizopita nilihudhuria mazishi ya msichana wa miaka 27.
Naam.
Wanaenda kufikisha miaka 28. Alikuwa tu ndio amemaliza chuo kikuu, ameajiriwa, kazi yake ya kwanza kwa kampuni ya insurance, kazi ya maana. Na huyo msichana hakufa sababu ya ajali. Alipigwa risasi na kijana mdogo sana sababu wamebishania simu. Wale wakiwanyang'anya gari wakaitishwa masimu.
Ndio.
Kidogo kidogo wakabishana. Akapinduka akampiga risasi akamuua. Mtu kama huyo, mimi sijui mkono gani wa sheria unafaa zaidi kuliko kupitia hiyo risasi ambaye anapitishia wengine. Kwa hivyo hata tukiwashtumu polisi, mimi kwa kile kitendo Eastleigh na waunga mkono kabisa, liwe liwalo. Hakuna njia ingine ya kumaliza ukora Kenya hii. Hata mambo ya ufisadi, kama tungepata wafisadi wafanyiwe vile vile.
Wafisadi.
Lakini kumbuka, nimeona
Naam.
kwa mitandao ya kijamii mwingine akituma ujumbe wa rambirambi kwa yule wale wenzao waliofariki, na yuasema ya kuwa wataendelea. Na usisahau hawa mambo ambayo wanaendelea ni mauaji ya wa Kenya.
Katika mtandao. Naam. Ya Wakenya.
Na mimi wanauliza, na nichukue nafasi hii niwaulize hao wakora ambao wana akina Simba Arati wanawalea, niwaulize tafadhali, ukienda kuibia mtu muibie chenye unaiba, lakini muache ili kesho upate mahala pa kuja kuiba. Lakini ukimuua kesho hakuna mahala pa kuiba. Na wale wakora wa kitambo walikuwa namna hiyo, walikuwa wanakuibia wanakuacha. Lakini hawa siku hizi naona ni gangs za watoto hao wanajiita sijui Gaza na sijui hiyo ilikuwa inaitwa hiyo, unasikia hiyo ingine kuna jina yake huko Eastleigh,
Naam, super power na
Superpower
Super Power.
mengine. Naam.
Hizo gangs ni njia ya kuzimaliza ni ili iwe funzo kama vioja mahakamani, ili iwe funzo kwa wengine walio na
Kwa wengine.
kaona kwengine.
nia kama yako. Ona venye wapiga mtu risasi kichwa na utapigwa ya kichwa.
Kwa hivyo tutenge sheria kando.
Na unajua
Labda nimuulize wakili falsafa
Ikifika hapo, unajua wakili ni mtu wa haki za kibinadamu.
haki za kibinadamu.
Mimi huko siko na sitaki kuingia mambo ya haki za kibinadamu, sababu wakati wanaua watu sioni hao watu watetezi wa haki za kibinadamu wakitetea msichana kama huyo wa kwangu ambaye alipigwa risasi akauawa.
mheshimiwa,
Umeona Japhet Koome Akisema wamempiga risasi afisa wa polisi, Afisa wake wakamuua.
Afisa wake.
Nani yuko wa kumtetea? Mimi leo hii nataka nitetee wananchi ambao wanauawa bila hatia na wakora.
Inakubali.
Wakora wakiua mwananchi bila hatia, waue polisi na wao pia wauawe, wamalizwe wote.
Na tushamsikia mheshimiwa,
Kenya Nirudi kwa
Bwana TJ,
asante kwa wiki yako.
yale mambo mengine kidogo.
Naam.
Niseme wiki yangu imekuwa nzima.
Pengine ni
Bwana TJ, Bwana TJ, nataka kwamba hao wezi wote,
Nyamaza wewe kwanza nimalize. Nyamaza. Wiki yangu
Ndio.
hao wezi wote tunajua kwamba lile constituency liko karibu na Nairobi ambalo linazaa wezi tu kiovyo ovyo. Ni constituency ya huyu. Kwa hivyo hawezi kuwa anajidai hapa
Ya Mheshimiwa Ichung'wah.
unajua
kwamba wezi wanatoka wapi?
mwenyekiti
Wezi wanatoka constituency yake. Kwa hivyo la muhimu nataka nimwelezee kwa sababu hii biashara hatuwezi tishana hapa.
Naam.
Ukweli ni kwamba wezi lazima, wakili atatuelezea. Ndio tunakubaliana, nakubaliana na yeye kwamba lazima maisha, kama wewe umeua mtu kwa risasi unafaa ukufe kwa risasi.
Ndio.
kabisa.
Lakini lile lipo kwamba kama umekamata mtu, sheria ifuatwe.
Tuongoze na sheria. Tuongoze na sheria.
Watu kama hawa ambao hawaamini sheria nashindwa kwamba
Naam.
Unajua
Ningependa kumpatia nafasi yake kwa sababu hajazungumzia wiki yake ilivyokuwa.
wanaishi nchi gani.
TJ hata sitaki mambo ya kwenye wezi wanatoka, sababu wezi wako Kenya nzima.
Naam.
kweli.
Na Kikuyu sio ati kuna wezi Kikuyu, actually wezi ambao wanatusumbua pale Kinoo na 87 wengi hutoka Kawangware. Ndio nakwambia huyu mtu wa Kawangware achana na yeye.
Tuache hayo jamani.
Na unaona venye anawatetea wasiuawe. Lakini tena tujiulize kwa nini.
Naam.
Umeona Wakenya wengi, nikiwa mmoja wao, tukiwaunga polisi mkono kwa kile kitendo.
Naam.
Tujiulize ni kwa nini Wakenya wengi kwa wingi wanawaunga mkono. Sababu Wakenya wamepoteza confidence. Confidence inaitwa nini, ndugu yangu? Imani. Wamepoteza imani na idara ya mahakama. Na hiyo ndio changamoto kuu Chief Justice ako nayo. Sababu wale vijana watashikwa, watapelekwa kotini, wataenda wapewe bond, watoke nje, waendelee kuwaua Wakenya wengine. Ndio unaona akina Joho wakijua yale wametenda wanakimbia kotini, sababu wanajua huko watapata yao.
Hapo na nafikiri tutaachia hapo tusonge.
Wiki yangu imekuwa, wiki yangu TJ imekuwa wiki nzuri.
Ndio.
Na hiyo haiwezi enda bila mimi kuongea jambo la Joho.
Kwa mambo ya siasa imekuwa, we nyamaza nimalize kwanza utaongea. Niseme ya wiki yangu imekuwa wiki mzuri. Niliweza kutembea huko Amagoro, huko Teso South, nilikuwa Teso South na Teso North, na nikatoka hapo nikaenda Bungoma huko Mount Elgon.
Teso huko Busia, naam.
Nikatoka hapo nikaenda Likuyani pale Matunda, kupigia Jubilee debe.
Kipiga debe la Jubilee. Naam.
Nataka nikwambie dunia ni tamu huko ya Jubilee, usiwe na wasiwasi.
Naam.
Watu wamejitayarisha kuhakikisha kuwa serikali ya Jubilee yaendelea.
Naam.
Lakini pia nimekuwa na mambo ngumu. Niliweza kumpoteza kijana rafiki yangu, nimetoka matanga yake saa hii.
Pole sana.
Kijana rafiki yangu sana wa miaka mingi ambaye alikuwa kijana wa kijiji changu. Na kijana barobaro ambaye ameweza kujifanyia kazi ya biashara tangu amalize shule. Ni kijana nilikuwa nimemdhamini sana na nimekuwa na uchungu sana, nimetoka matanga yake muda kidogo uliopita.
Pole sana.
Na nichukue nafasi hii pia niseme pole tena sana kwa family ya ndugu yangu Kireira pale Gikambura. Hiyo ndio kijiji yangu nilizaliwa.
Oh, okay.
Kwao nyumbani ni plot moja kutoka ile. Unajua mimi ni mtu amezaliwa na kulelewa kijiji. Ile kijiji ya kawaida watu wa Gikambura watakwambia ni kakuota eka na kakuota kengine.
Kijijini. Naam.
Sasa ndugu yangu Kireira plot yao ilikuwa ya pili kutoka kwetu.
Okay.
Kwa hivyo huyo ni rafiki wa karibu sana.
Huyo ni rafiki wa karibu. Ndio.
Na tena wakati amekuwa mtu mzima tumefanya kazi sana. Mimi huwa ni mkulima wa nguruwe.
Okay.
Kwa hivyo kwa ile ukulima wangu ya nguruwe, sababu sitaki mashetani yanikaribie.
Ndiye ana behave kama nguruwe.
Mfugaji.
Mimi ni mfugaji wa nguruwe na kwa hiyo biashara ya nguruwe, huyu kijana tumefanya biashara sana na yeye ya nguruwe kwa zaidi ya miaka 10.
Ningependa tuende kwa mada ya kwanza. Naam. Ndio.
Na mimi kabla niwe mbunge nilikuwa nafanya ile biashara.
Na ndio imekusomesha labda kama Joho vile alikuwa anauza chakula.
Hapana, unajua Joho hajasoma, usitusi watu ambao wamesoma kama Bobby Mkangi hapa.
Hapana.
Bwana TJ,
Bobby, watu wa ODM, nimesikia ODM.
Sawa. Sawa. Naomba kwenda kwa mada.
Jambo la mwisho la wiki yangu nimesikia ODM
TJ, kabla hata hajasonga,
Ichung'wah nimekupa wakati wote.
inamaanisha only D minus.
Naomba. Okay.
Bwana TJ, kabla hata hajasema huyu, unajua nimekuja kugundua hii tabia aliyo nayo mbaya kama ni ya nguruwe, kumbe ni nguruwe anakaa nazo.
Naam.
Ameleta tabia za mifugo anaofuga.
Za kinguruwe. Tabia yake ni kama ya
Sasa basi
Mimi ni mfugaji.
kinguruwe.
ningependa kwenda kwa mada ya kwanza.
Unajua
Leo ningependa kuanza na swali. Je, upo uwezekano wa Kalonzo Musyoka kuondoka NASA? Na iwapo hataondoka jinsi amekuwa akisema, ni kwa nini wadogo wake katika Wiper wamekuwa wakitoa misimamo inayokinzana na hakikisho lake?
aondoke.
Mbona viongozi muhimu kwenye Wiper kama vile Francis Nyenze ambaye vile vile ndiye kiongozi wa upinzani katika bunge la taifa atishie kuwa NASA itavunjika iwapo Kalonzo hatopewa bendera ya chama kugombea urais? Je, msimamo wa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo hapo Alhamisi uliomkosoa Nyenze unaashiria nini hasa baada ya Nyenze kusema hakuwa anatoa maoni yake, alikuwa anatoa maoni yake ila zilikuwa hisia za jamii ya Wakamba na chama cha Wiper? Ningependa kuanza na wewe mheshimiwa
Huyu mtu wa NASA asema.
kwa sababu tumesikia mengi tu na siasa imebaki miezi 5 kamili kufika tarehe 8, na huku tunasikia Kalonzo ametoka, mara amerudi, mara amekwenda, mara mambo gani? Jubilee wamesimama ngangari.
Bwana TJ, Bwana TJ, nataka nikuelezee ukweli wa mambo ni
Wacheni kuingilia Kalonzo, ametoka akaenda wapi?
Naam,
kwamba Mheshimiwa Kalonzo yuko imara katika NASA. Yuko imara sana. Lakini sio mimi na hata yeye mwenyewe, hata jana
unavyosema wewe na wewe nikikuangalia na Nyenze
Nyenze, wacha tukubaliane.
ni rafiki wa karibu sana.
Kuna hisia pia, mimi nikiwa na mtu karibu pia kuna zile hisia za kawaida kwamba huyu ndugu yangu ukweli kama angewezekana apewe hiki kiti.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile kujisikia kwake.
Lakini mheshimiwa, kuna kwamba apewe hiki kiti.
Na Nyenze,
Tumeshamsikia hata Joho akisema Raila apewe kile kiti. Lakini Nyenze kaongezea akisema la sivyo NASA itavunjika.
wacha niseme na ndio nimesema kwamba haya ni maoni ya mtu mmoja katika chama cha Wiper.
Kalonzo mwenyewe amemtetea.
Hapana, wacha nikwambie, jana Kalonzo kama ulimwona akiwa Wajir, aliweka msimamo kamili wake kwamba hajamtuma mtu yote aongee kwa niaba yake. Kumekuwa na propaganda kwanza, kumekuwa na propaganda kubwa. Kalonzo yuko katika ratili, anapimwa ati anatoshea pesa ngapi? 2.6 billion. Sasa Kalonzo mwenyewe ni mtu wa heshima zake. Amekuwa mpaka makamu wa rais wa nchi yetu. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na heshima zake mwenyewe, sio kwamba ako na mtu anaweza tuma.
Lakini mheshimiwa, kando na heshima, sidhani kama tatizo ni Kalonzo, tatizo ni kwamba upinzani haujajipanga.
Na hapana, sio mambo ya kujipa.
Miezi 5 kabla ya naam.
Ndugu yangu, acha nikwambie, ukiangalia wakati Mheshimiwa Kibaki alipoambiwa kwamba Kibaki tosha, ilikuwa ni miezi ngapi kuelekea uchaguzini? Ilikuwa mwaka mzima ama ni miezi 3?
Tuelezee.
Kwa hivyo hatuko, wacha nikwambie ukweli wa mambo, mambo yako ngangari. Chombo kipo tabiti na kinashikiliwa vizuri na wale ambao ni wahusika muhimu katika swala la NASA. Nataka nikwambie kwamba kila mtu, hata mimi nitakuwa na maoni yangu, Mheshimiwa Raila lazima akuwe rais. Wenzangu wale wakina Chris Wamalwa utasikia wakisema wanataka Mheshimiwa Wetangula akuwe rais. Sio mbaya, mimi nataka niseme kwamba NASA iko imara na lazima tutashinda serikali ya Jubilee, ipende isipende. Kwa sababu yule ambaye atatokea lazima amenyane na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika biashara ya urais.
Wachana na Jubilee, tuangazie ya NASA.
Na Jubilee na sitaki kuongea sana juu ya Jubilee kwa sababu Jubilee tushamalizana nayo. Hakuna mwananchi ako na haja ya kuwa. Ndugu yangu amesema kwamba alikuwa kura Magoro, aseme ukweli. Ubaya saa kuna lakini sasa amesema mzuri kwamba unajua tabia yake haiwezekana igeuke tu.
Amukura, sorry, si Amagoro.
Kwa hivyo sisi nataka nikwambie ukweli wa mambo.
Kwa hivyo kauli yako ni kwamba Kalonzo haendi popote, yupo katika NASA.
Kalonzo haendi pale popote. Yeye mwenyewe amesema acha ni Mutula Kilonzo ambaye ni katibu mkuu, sio katibu mkuu lakini msemaji muhimu, naibu wa katibu mkuu katika chama cha Wiper amesema vizuri. Zile ambazo Nyenze alikuwa anaongea ni hisia zake mwenyewe.
Labda kabla sijampatia nafasi Mheshimiwa Ichung'wah, ningependa kuuliza tu kwa sababu huoni kwamba Wakenya wanachoshwa na michezo hii ya kwenda Back and forth, ping pong, kwamba anatoka hatoki, badala ya kutupatia sera zenu tuzilinganishe na Jubilee tuamue nani anayefaa.
Wacha niulize.
Manake
Hawana sera.
Wacha niulize. Ni nani amesema anatoka na atoki? Kalonzo hajawahi sema. Hii ni propaganda.
lakini ndio ukweli wa mambo, magazeti, vyombo vya habari vyote, yani imekuwa ni kwamba tunazungumzia watu badala ya kuzungumzia sera.
Magazeti hii hapana, hapana.
Naam.
Hii ni propaganda ambayo imeletwa kwa minajili tu ya kuhakikisha kwamba imeharibu sura ya mtu mmoja ambaye wanadhania kwamba wangemchukua wao. Wacha nikwambie, kule Jubilee kumejaa. Hata akienda, hata leo hii Kalonzo atoke NASA, aizi ataenda wapi kuwa?
Kwa hivyo fununu kwamba amelipwa mabilioni na Jubilee hazipo.
Hakuna, ule ni upuuzi mtupu, ule ni upuuzi mtupu. Ni vile tu kutaka kuharibia Mheshimiwa Kalonzo jina.
Fununu kwamba alikutana katika ikulu ya Mombasa na vigogo wa Jubilee.
Sasa kukutana, wale ni wazee wazima. Kama Mheshimiwa Rais ameamua kukutana na makamu wa rais aliyekuwepo, itakuwa kwamba ni ficha.
Naam.
Kwa hivyo hii ni propaganda ambayo lazima inapikwa, lakini ikipakuliwa inapata inanuka.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo sisi tunakuambia kwamba NASA ipo imara.
Sawa. Mheshimiwa Ichung'wah.
Unajua TJ, kuniuliza mambo ya NASA ni mambo ngumu, sababu ni kuuliza kasisi mambo ya huko kwingine na hawezi jua. Na nataka nikwambie NASA ni mambo ya kunyanyasa Wakenya.
Makasisi wa Kenya wanajua kila kitu.
Unajua watakuhubiria mambo ya kwenda mbinguni, lakini kwenda huko kwingine hawezi kuambia utaendaje.
Naam. Naam.
Wenye huko wanakujua. Nataka nikwambie mambo ya NASA ni mambo ya kuwanyanyasa Wakenya na mambo ya kuwadanganya Wakenya. Na changamoto ambayo viongozi wa NASA wako nayo, na msiseme Mheshimiwa Nyenze ni mtu mmoja. Mheshimiwa Nyenze ni kiongozi, na sio tu kiongozi wa constituency moja, ni yeye kiongozi wa walio wachache kwenye bunge, minority leader, ndiye kiongozi wa upinzani ndani ya bunge.
Ambao kikweli ni kwamba ndio kiongozi wa upinzani katika bunge la taifa.
La pili ni kiongozi anayesifika pande ya Ukambani. Na kiongozi kama Nyenze akinena na akisema kitu, ujue hawezi sema yale ambayo sio hisia za wananchi ambao anawakilisha kwa constituency yake na wananchi kwa jumla wa pande ya Ukambani. Na tusidanganyane, wananchi wa sehemu za Ukambani mwaka wa 2013 walipewa ahadi wakati Kalonzo Musyoka walikaa kama wazee na mzee Raila Odinga wakakubaliana ya kuwa utasimama miaka hii mitano, mimi nitakuunga mkono. Mwaka wa 2017 utaniachia na mimi nisimame na wewe Raila uniunge mkono. Sasa zile ahadi ambazo waliahidiana wao wenyewe, hapo ndio tatizo iko, na huo ndio ukweli wa maneno ya kuwa Kalonzo aliahidiwa na hiyo MOU.
Unazungumzia MOU ambao haijawekwa bayana, hakuna Mkenya ambaye ashaiona.
Ni dhana tu.
Unajua hata ile ya Kibaki na Raila hakuna Mkenya aliiona, lakini MOU iko. Na Kalonzo mwenyewe amejisemea, wale wana Wiper wamesema ya kuwa ilikuwa
Ndio. Lakini kuna wale wanaosema hiyo ilikuwa kati ya ODM na Wiper.
siwache nimalize, wacha kuwatetea, wacha kuwatetea, wacha nimalize, ama uongee basi ninyamaze.
No, ni vizuri kuongezea. Siwatetei, siwatetei. Mheshimiwa.
Acha ninyamaze basi useme venye nilikuwa nataka kusema.
Wacha nyamaze, muelezee.
Nyamaza basi. Manake kuna wale wanaosema kwamba ilikuwa ni MOU kati ya ODM na Wiper.
Muelezee.
Hivi sasa NASA ni vyama vingi na wamekuja watu wengi, na hata hiyo Wiper imeingiza vyama vingine, chama cha Uzalendo, sijui chama gani cha Kivutha Kibwana na wengine.
Sasa utaniachia nijibu basi?
No, lazima nikurekebishe.
Ndio, sasa nikujibu sababu nilikuwa nataka unikatize ili niweze kujibu yote, sababu nikiongea na wewe uongee, Wakenya hawezi elewa nani anasema nini.
Naam. Endelea.
Ni kweli ile MOU inaweza kuwa ilikuwa kati ya Kalonzo na Wiper yake na Raila Odinga na ile chama ingine ya Only D minus. Lakini wakati mambo ya NASA yamekuja, kumbuka mzee Raila Odinga hakuwa ameshika hii mambo ya NASA ya Musalia sana, lakini wakati kwa ile unafiki yake ya kisiasa ya kawaida aliona kuna nafasi ya kumchenga Kalonzo na ile mambo ya MOU, akajua sasa hii ni nafasi nzuri ya kuiua ile kitu ilikuwa inaitwa code yenye haikuwa na code ya kushikanisha, a embrace, achukue hii NASA Ili aweze kumchenga Kalonzo Musyoka, ili sasa Kalonzo aambiwe venye sasa mwanza kumwambia ya kuwa yale yalikuwa mambo ya CORD, sasa tuko NASA. Hiyo ndio lengo kuu lilikuwa la mzee Raila Odinga akichukua NASA. Nakumbuka mwanzoni NASA ilikuwa ni wimbo tu, Musalia alikuwa anacheza wimbo ya NASA, NASA, NASA.
Lakini wakaichukua wakaondoa CORD.
Sasa Musalia hata kwa NASA hasikiki.
Naam.
Musalia amekuwa ni mtu wa periphery pale wakiwa na Weta. Hawasikiki. NASA imekuwa, na nilisema, kumbuka TJ, nikikwambia hapa tukiwa na mheshimiwa senator rafiki yangu kutoka Homa Bay, na namtakia vema akiwa huko kijijini.
Naam. Ndio.
Na natarajia anatusikiza. Nikaambia Senator Kajwang' ya kuwa hii NASA kuna CORD, kuna NASA, kuna only D minus. Nikamwambia only D minus ndio CORD na CORD ndio NASA. Kwa hivyo NASA ni only D minus, ni ODM na ODM peke yake. Na njia ambayo itafuatiwa ni
Asante sana, kauli yako.
Bwana TJ.
ile ya D minus, ile ya ODM.
TJ.
Na candidate wa NASA, wacha sasa niambie ndugu zangu walio sehemu za Machakos, Makueni, na Kitui na Mwingi, tafadhali tusidanganyane, tusidanganywe.
Sema. Ndio. Candidate ni nani?
Candidate wa NASA ni mzee Raila Amolo Odinga wa chama cha Only D minus.
Na ndio kauli ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Sio kauli yangu,
Naam.
Bwana,
ilishaamuliwa wakati mzee Raila alisema amebakisha risasi moja peke yake. Risasi ni ya 2017, risasi ni NASA, risasi ni CORD, risasi ni only D minus.
Asante. Naomba uniache twende kwa matangazo ya biashara, lakini nikirudi nitakupatia nafasi
Sasa endelea.
asante.
mheshimiwa, na pia nitasoma baadhi ya jumbe ambazo tumezipokea.
Huyo ni wa D minus pia.